Naam, kama unavyoona hapa pembeni yangu wako mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Huyu ndo mzee wa Salute, yuko pamoja na mwenzie hapa. Bado tuko live mzee wangu wa Salute. Kwanza habari yako?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema.
Bwana, takriban saizi majira ya tunapata mida ya saa 6:30 hivi.
Yes.
Uwanja ni bado mweupe kabisa, lakini nakuona mzee wa Salute umefika moja kwa moja kumtazama mnyama. Kwanza tunataka kuambia hauna wasiwasi kwanza katika debi?
Hapana. Katika dabi ambazo sina wasiwasi hata mmoja. Hii naweza nikasema kati ya namba moja katika dabi ambazo sina wasiwasi. Kwa sababu gani? Namba don't lie. Namba hazidanganyi. Kwa nini hazidanganyi? Ninaongoza mimi na mwenzangu ninayecheza naye namshinda magoli, mimi naongoza ligi, clean sheet mimi naongoza, pasi naongoza. Kwa hiyo actually kila kitu mimi naongoza. Kwa hiyo ndio maana nakwambia sina wasiwasi hata kidogo. Yes.
Unadhani Simba hii leo wanaingia na namna gani hivi? Takriban michezo 8 wameshinda michezo yote, hawajatoka sare hata mchezo mmoja wa NBC pamoja na michezo ya CAF Champions League.
Yes, unajua kwa sababu gani hawajashinda? Timu yoyote, maana neno team, ile T ya kwanza, ile T tu ya kwanza, maana yake ni together. Together ni nini? Together ni muunganiko, watu wanatakiwa wawe pamoja. Kwa sababu hawajashinda kwa sababu wana muunganiko wa pamoja kulingana na hamasa na urafiki kati ya kocha na wachezaji, ameweza kuleta chachu ya wachezaji. Muangalie Mzamiru, Mzamiru kama kazaliwa upya hivi. Yaani ukisikia Mzamiru Yasin, na katika wachezaji wangu pendwa nikiwepo pale jukwaa langu VIPB, maana nina watu wengine mtoe sijui nani mtoe, lakini mimi Mzamiru ndo mchezaji wangu pendwa jinsi ambavyo anavyocheza.
Huyo Mzamiru Yasin Selemba.
Kwa hiyo nikija sasa uwanjani kwa wale ambao walikuwa wanambeza namwambia vipi mnasemaje? Nasema da kaka wewe unajua mpira. Nikamwambia mchezaji mpaka anaingia katika kikosi cha kwanza sio wa kubeza. Sio wa kubeza. Yeah, kwa hiyo na uhakika hii game ya leo imeisha mapema sana.
Tukizungumza combination ambayo ilikuwepo ya Moses Phiri, alafu tukimzungumzia pia na Augustine Okrah, alafu pia bila kumsahau Mwamba Clatous Chota Chama. Chemistry unaionaje? Mbona kwanza unacheka?
Nacheka kwa sababu Clatous Chota Chama, what a player, what a pass, what a goal, marvelous, fantastic, sensation. Clatous Chota Chama, live with dream now. Leo mimi nakwambia, leo watu watalala na viatu. Kama unavyojua Chama anapigaga chenga hadi mashabiki. Kama anapiga anaminya watu wao kitu. Kwa hiyo leo tutakuwa tunapiga saluti kwanza. La kwanza moja, la pili moja, mbili, la tatu moja, mbili, tatu. Kwa hiyo leo goli tatu mtu anakufa Yanga anafungwa goli tatu Nakwambia.
Japo mashabiki wa Yanga walikuwa wanazungumza sana baada ya kutoka dhidi ya Al Hilal, wakasema beki zao ni za mchongo, beki zao hazijitumi. Nyinyi mnaona mapungufu kwa upande wa pili, labda mnaweza mkafanya kitu kwa beki zao ambazo mashabiki wenyewe wa kwao wanawabeza kwa kupitia beki zao.
Kitu ambacho huwaga na wasikitikia sana ni kwamba hawataki kujifunza kwa watu waliofanikiwa. Kama watakubali kujifunza, tupo radhi kuwasaidia chochote kinachotokea juu ya mashindano haya. Lakini kama watajifanya masikio yao yanazuguyugu, zumbukuku ulimwengu uko huku, basi tutawaacha jinsi hivyo hivyo walivyo. Yeah. Lakini ninavyoweza kusema kwamba leo hii Mwamnyeto mle tayari ameshaisha kabisa kabisa.
Nani huyo?
Yaani naweza nikakwambia beki wao ambao unaweza kusema huyu ni beki ni Dickson Job. Beki mzuri sana kwa sababu sisi ni washabiki, na kuachana na ushabiki unaangalia bwana yule mchezaji, yule pale tumepigwa. Lakini ukija ukamwangalia nani Dickson Job, ana quality ya kuwa beki mzuri kwa sababu, lakini mkimwangalia huyu mwingine tayari naona trend yake inashuka. Kwa hiyo na pale pale kwenye uzia unapenyeza rupia. Kwa hiyo pale pale sisi tunapita. Watachagua wenyewe kumwanzisha Lomalisa au kumwanzisha nani Kibwana. Watachagua sasa wenyewe. Pale nadhani yupo Kibelenge anayekimbia. Sasa yeye akimbii kama yule mwingine swala asiyokosa upeo, anakimbia yeye kama yeye. Kwa hiyo naweza nikasema wakitaka kujifunza waje kujifunza, tutawafundisha kwa sababu kucheza na Ibenge tuliwaambia njioni tuwafundishe, hawataki. Sasa hawataki, kama hawataki utafanya nini? Lazima waache.
Ibenge mimi ndo naweza kumfunga, nimemfunga hapa 2018, namba 1 Nixon Lukongu, namba 2 Djuma Shaban, 3 Ngonda Fredi Muzinga, namba 4 Makweke Kupe, namba 5 Yannick Bangala Litombo, huyu anachezeshwa namba 6, yule alikuwa namba 5. 6 kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Nixon Munganga, 7 Tuisila Kisinda, mtu anayekimbia hadi nje ya uwanja. 8 kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Michael Wang, 9 Kazadu Kasendu, 10 Jean Papis Ngoma, 11 Makusu Mundele. Hiyo baba AS Vita ya Ibenge ya moto. Ila Simba anaiua hapa. Sasa ndugu zetu
Mbona unacheka?
make kwanza hapo ncheke. Hamna kitu. Hamna kitu. Huyu leo anafungwa. Yani leo nimekuja, yani nimekuja kabisa yani. Nikuja kupiga saluti tu. Yani goli la kwanza ni wa!
Wewe Panado leo hujabeba.
Unapiga tu saluti. Goli la pili wa! Napiga saluti mbili. 1, 2. Goli la tatu wa! Napiga saluti tena 1, 2, 3.
Bwana, nataka mzee Salute, nataka kuuliza kitu kimoja.
Na. Yes.
Tukiondoa tu ule ushabiki.
Yes.
Turudi katika uasilia.
Yes.
Endapo kaambiwa katika klabu ya soka ya Yanga Afrika, bwana, tumtoe mchezaji ambaye unamwona katika kikosi cha Simba huenda akaanza first 11.
Yes. Wawili. Kwa binafsi mimi naweza nikasema ni wawili. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Yannick Bangala Litombo. Mchezaji mzuri, asikwambie mtu. Na wala asitokee mtu yoyote akaanza kumbeza nini, hapana. Ndio maana nimekwambia sisi ni mashabiki, ila kwa mtu unaona kabisa yule mchezaji, yule mchezaji. Bangala ni mchezaji aliyokamilika asilimia kubwa. La pili Dickson Job, hao wawili.
Lakini kwa safu ya ushambuliaji Fiston Mayele hawezi.
Aha, sasa Fiston Mayele ni mfungaji mzuri, lakini kwa bahati mbaya zaidi tangu aanze kucheza mpira, tangu azaliwe hajawahi kuwa mfungaji bora. Kwa hiyo na mimi binafsi, hiyo sio kwa takwimu ya watu wengine, mimi binafsi ili ni kutemu wewe ni mfungaji bora, wewe ni mfungaji mzuri, huo umechukua kiatu cha dhahabu ligi yoyote tu, lakini bahati mbaya hajawahi kuchukua mzuri nani ufungaji bora. Sio kwamba nambeza, hapana, ni mfungaji mzuri, lakini sasa kuna mzuri zaidi yake. Ya, kwa hiyo kwa timu yangu Moses Phiri ni zaidi yake kwa sababu ana uwezo wa kucheza namba zaidi ya moja. Anaweza kucheza namba 7, 11, namba 10, 9. Ni mtu ambaye ana pace, kusimama kama mshambuliaji huru, kusimama kama mshambuliaji wa kutembea. Kwa nini si, yani you have to appreciate of what people they are doing. Kwa hiyo bado nina timu nzuri, wachezaji wazuri, quality sababu. Yes.
Mashabiki wa Yanga wanaonekana sana kumbeza Clatous Chota Chama. Una kipi labda cha kuambia?
Ah! Chama. Yani kuna mshabiki wa Yanga anambeza Chama. Ah! Swala la kumlinganisha Chama na Aziz Ki, jamani, tutawapiga makofi. Swala la kumlinganisha Chama na Aziz Ki, waandishi wa habari tunawaheshimu. Ataniuliza swali hilo nitampiga makofi.
Kwa nini?
Yani ninapotaka kumuelezea Chama, nashindwa sijui nianzaje. Yani hata mtangazaji akiwa anashika mpira hiyo, unaanza Chama, what a player, what a pass, what a goal, marvelous sensation, you can't believe on your eyes. Macho yako yanaona mwamba baba.
Lakini ukimwangalia Aziz Ki anaposhika mpira mtangazaji anafanyaje?
Aziz Ki pia ni mchezaji mzuri, lakini sasa tatizo alipokuja kulinganishwa na Aziz Ki ndo hapo ndo imekuja kuleta nani? Aha, sasa amekuja kulinganishwa na Chama ndo yani watu wanamdisvalue kama sio mchezaji wakati ni mchezaji mzuri. Kwa sababu gani? Takwimu zinaongea, namba don't lie. Yani namba hazidanganyi. Kwa magoli Chama anamshinda, kwa assist anamshinda. Chama ana uzoefu na hii ligi. Aziz Ki ndo anaanza anajitafuta. Kwa hiyo bado unaona? Kwa hiyo bado. Kwa hiyo naweza nikasema wajitahidi taidi, lakini na kazia kabisa. Kitu kizuri njooni mjifunze. Msione aibu. Kitu kizuri njooni mjifunze, msione aibu. Ukijifunza kitu ambacho hujui, wewe sio nani, utakuwa uitwi mjinga. Kwa hiyo ndio hivyo, yani Aziz Ki bado ndo anajitafuta, lakini all in all twende tukaangalie mpira mzuri kwa kutuliza pressure kabisa.
Na imani mchezo utakuwa mzuri wa kuvutia na inshallah tutatoka na ushindi. Yanga ili ashinde leo, labda wafanikiwe kuiba lile jinzi la Mgunda. Mimi nakwambia lile jinzi lile wafanikiwe sasa kuliba. Sasa na muda huu umeshaenda, watalipata wapi?
Shukrani sana.
Kwa hiyo tayari ngoma imeshaisha hiyo.
Shukrani sana.
Okay, shukrani.
Sawa.
Imeisha.